Mimi namwambia Kajala aache kumweketea mtoto wa watu.
Ndoa. Eh. Kwa hiyo nani anamweketea mwenzake?
Bwana Jay, mbona umechelewa kwenye kipindi?
Nimewahi. Bolt.
Umewahi nani?
Umo, nimejitahidi sana kuwahi kwa sababu Bolt. Unajua yani ni kwamba sina hata koti sijavaa.
Hata kifungo hujafunga. Ah, yani
Alafu yani nikuchekeshe kwanza kabla wakati nina request, nime request, nimemaliza ku request, nika cancel, nika request tena. Sasa wakati nime request ile ya pili, mwanangu mmoja kama amenirequestia, umeona? Kwa hiyo wakati natoka nje sasa nishajichanganya. Bolt yote wale wamefika.
Ah, wamegongana.
Wamegongana, wamepata direction.
Yaani nimekaa paka nikaanza kuzunguka zunguka. Boss, una mambo hapo tena, unajua mambo ya boss tena hapa tutakuja kufukuzwa kazi. Kazi yenyewe ngumu na umri huo umeenda, nitajua na nani mimi?
By the way nimefika.
Unajua anataka kunimwagia ugali hapa.
Niambie bana, nimefika.
Vipi lakini?
Safi kabisa.
Habari ya mjini unaijua?
Habari gani tena?
Ah, habari ya mjini unajua, habari ya mjini trend mitandaoni sasa hivi.
Eh?
Eh, habari ya mjini unajua, hamna habari yote ya mjini unaijua hapa.
Ah, mimi nachojua ni kwamba Yanga wame nani wametoa jezi mpya.
Mambo ya kileleni. Watu wa jezi mpya. Acha jezi mpya hiyo gorofa ya magorofa. Mambo ya kileleni, Harmonize na Kajala wamepandishwa kileleni.
Samahani sana wapenzi watazamaji wa Bongo Touch, hatujafungua kipindi. Karibu sana kwa wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Bongo Touch, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakupa. Niko na Sister Eva. Ameshanipa mambo mengi sana hadi nimesahau kufungua kipindi. Nivae koti au ni hivi na kuwa fresh?
Leke upande tu kidogo, egesha, egesha.
Niliweka upande namna hii ati. Bosi ajue nilichelewa hapa.
Hapa hapo hapo, bosi ajue kidogo ulikuwa hapo, unajua kweli ulichelewa na kifungo huku hujafunga, unajua kweli alichelewa.
Nilichelewa kidogo. Sasa Harmonize kafanyaje?
Harmonize na Kajala naona picha zao mitandaoni zimetrend kileleni, Instagram kila page zote ukiingia Facebook sijui wapi, mambo ya Harmonize na Kajala kileleni kileleni.
Kileleni wapi? Yaani kileleni.
Mlima Kilimanjaro.
We, yani wao ndo wameenda au picha?
Mambo yale picha zimepandishwa mlima Kilimanjaro.
Wamejiweka huko.
Wamepandishwa eti sijui kiki zile sijaelewa.
Sasa unajua ni ulikuwa unanichanganya kile. Unajua ukishaongea kileleni kwa kijana anawaza kuna vile kilele gani hiki?
Lakini
Okay, sawa, fine. Nimeona bana kwenye Insta story ya Kajala. Kajala
Ameposti sana le.
ameposti hizo picha. Ameziposti picha nyingi sana. So nikawa sija bwana we, kumbe ndo kileleni.
Simu kubwa ya nini mambo ya mjini uangalie?
Sasa kilichotokea ni kwamba wale ni mashabiki.
Au ulikuwa una bando leo?
Achana na bando. Nime request vipi sasa kama ningekuwa sina bando?
Ah, labda alikuwa umerequest umeweka bando sasa hivi jioni baada ya kuja kwenye kipindi ukaamua kuweka bando, mambo ya mjini uangalie.
Kwa hiyo watu wamekaa wamewekwa picha yao. Niliona bana picha imewekwa na nini.
Picha imepandishwa kila inakopandishwa hatua moja,
Kila
wanaopandisha wanaitwa manini wale? Mimi Kiingereza sijasoma.
hao.
Wanaitwa nini wale?
Wanaopandisha ni mlima
Wanaopandisha wageni kule kunaitwa nini?
sijui atakuwa ni kwa sababu kuna matua guide
Matua guide wale. Wakifika sehemu picha tu.
Kwa hiyo zimetambazwa picha.
So kiki zile, so kiki kweli zile.
Sema mimi ninachokiona ni kwamba penzi la Harmonize na Kajala kwa sasa ni penzi la moto sana. Afrika ni penzi kubwa sana.
Hajawahi kutokea.
Wametaradadi. Watu wanazidi kupendana.
Wanatumalizia mabano tu nani sasa hivi vocha ukiingia vocha.
Sema kwa upande wako wewe na umri wako wote, ushawahi kuona mtu kapendwa kiasi hiko?
Nani sijai kuona tangia nazaliwa.
Wewe
Na nani na umri uliopenda ananipenda nani sasa hivi? Ananipenda nani sasa hivi na umri uliofikia?
kipindi una uko mbichi.
Sijawahi. Mlima Kilimanjaro napata kuona tule pu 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 pu.
Basi
Basi, lakini sijawahi kuona mambo ya Kilimanjaro, ndo naona kwa Harmonize na Kajala.
nipe, wewe ni mwanamke, nipe hisia ya mwanamke kupendwa katika level hiyo. Mama, acha nikuwekee mic vizuri. Nipe hisia zako. Yaani mwanamke akipendwa katika level hizo, huwaga mnajihisi vipi?
Kupendwa katika level lazima ujisikie kwanza, ujisikie nini? Lakini je, kupendwa huku kuna wonderful sio kiki, upendo wa kweli au ndio upendo wa kiki tu wanatafuta kiki?
Lakini ukiangalia wewe unaonaje?
Mimi naona kama kiki.
Lakini yani tuweke uhalisia, tuachane na kiki. Yaani mwanamke akipendwa katika level hiyo anaweza akachiti. Yaani akamsaliti yule anayempenda.
Kuchiti kupo pale pale.
Tena pamoja na yani
Kuchiti kuko pale pale.
we mama wewe. Usinifanye nifunge kipindi sasa hizi.
Ufunge kipindi ili tuendelee.
Kwa sababu
Ndio kwa tunaanza tufunge vipi?
kwanza mimi ninachojiuliza ni kwamba unajua kuna level ambayo unakuta wanawake saizi analalamika kwamba sipati kile ambacho nakitaka kutoka kwa mwanaume wangu, labda hana hela, hana care, unajua zile hana ile care kujali, unajua Kiingereza na wewe kigumu.
Kunijali, umenielewa? Sasa Harmonize unajua anafanya vitu vingi sana kwa mwanamke kibinadamu, kwa mwanamke wa kawaida.
Kampa umeneja, kamkabidhi nini?
Achana na umeneja.
Kajala wani, Kajala tu.
Wewe unaweza ukachiti kweli? Yaani hem niambie kiubinadamu kama mama.
Ah, wewe. Kuchiti kuko pale pale kaona wewe.
Kwa nini wanawake mnakuwa hivi?
Ah.
Yaani kwa nini? Yaani
Kuchiti kuko pale pale kwa sababu yaani kusema kampe kwa sababu kampa zile picha zimachwa kileleni Harmonize na Kajala ndo kaja.
Achana na kileleni, yaani unajua kapendwa sana. Hivi unaona lakini anavyopendwa au ni wivu? Unajua wanawake na wenyewe sometimes mnakuwa mna wivu sasa. Ni wivu wewe unaona. Yaani wewe unaona wivu mwanamke mwenzako kapendwa, baada ya upongeze kapendwa yule. Yaani hem niambie wewe katika dunia hii, katika dunia hii mwanamke gani kapendwa design ile?
Kapendwa nini bwana wale kupendwa?
Niambie. Nani? Beyonce, Rihanna?
Wapo.
Wapi?
Wapo.
Hivi unaona lile penzi ile?
Kama sio hata Marekani lakini wapo.
Wewe unaliona lile penzi lakini?
Naliona limetaradadi mpaka mitandaoni kila sehemu sasa hivi ukiingia Instagram kurasa zote Instagram nani Kajala mlima Kilimanjaro sijui Kilimanjaro Camp sijui nini mimi sielewi.
Unaona kwanza anapopigwa ni anatolewa birthday yake, uliona ulichofanyia? Birthday yake. Alipelekwa hoteli fulani hivi akatulia. Ndio maana nakuuliza, bado mtu anaweza akachiti hapo?
Kuchiti kuko pale pale. Wale tunawapa miezi tu.
Ndio shida, nimejua tu wanawake hampendani.
Wale tunawapa miezi.
Wanawake hampendani. Ndio maana sipendi kufanya kipindi na wewe.
Huu mwezi wa ngapi huu?
Huu ni miezi mingi. Kwa nini?
Hapana.
Yaani kuna vitu
Tunawapa miezi tu wale. Kwa tangia Pete wana miezi mingapi? Wana mwezi umeshafika?
ndio naelekea.
Unaelekea. Mimi wale nawapa miezi. Wakitoboa
Maneno, mdomo unauma.
wakimaliza mdomo unaomba kila wakimaliza mwaka mpaka mwezi wa 12. Yaani wakishamba wakimaliza na kunya mpaka Kariakoo. Ngoma ikivuma sana, ikivuma sana vu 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 wa.
Vu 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 vu. Watu wanapendana kama Wafilipino. Unaona mapenzi ya Kifilipino eh? Sema mimi nawapenda sana.
Wanaona kama wanakaribia kufanana.
Wametoa fundisho fulani hivi, fundisho kwamba jamani, unaweza mapenzi kama haya ya Shahrukh Khan yapo.
Mapenzi yapo. Wao ndio mapenzi ya Kihindi yale.
Nasema wanapendana hadi raha.
Kuchi hotahe.
Mimi ninachokuomba acha wivu.
Niache wivu wa nini?
Wanapendana.
Ah, pale kuna mapenzi bwana wewe. Kuna mapenzi pale. Zile kiki.
Lakini kiki zinaendaga na mapenzi.
Hapana. Zile kiki.
Wewe kama mama unaweza ukashauri nini kwa mtoto wako akiwa anampenda vile mwanamke? Yaani mpaka upendo unapungua kwako.
Cha kwanza mtoto wangu kwanza asubutu.
Tena
Anasemaje?
yaani kwa hiyo kwa mfano mtu kama
Apende kuliko ampende kuliko nani? Hebu rudia tena kwa sijakusikia.
kuliko mama, yaani unaona upendo, kwa sababu upendo unazidi hadi wa mama unajua.
Sijakusikia, rudia. Ampende?
Yaani mimi sioni kama hilo penzi.
Kwa sasa hivi mama Harmonize sasa hivi kakaa pembeni, sasa hivi Kajala wani.
Mimi ninavyoona hivyo, wewe unamuona mama Harmonize pale anaye kuna
Ah wewe. Mama Harmonize atabaki kuwa mama Harmonize, Kajala zile kiki tu.
yaani sawa, wewe unaona
Kajala naye pale kipo anachokitafuta wewe kwa Harmonize, anatafuta kipo anachokitaka.
wote kuna kitu wanakitafuta.
Kuna kitu anakitafuta kipo.
Lakini wanapendana.
Hamna mapenzi pale.
Mpaka unajua mpaka mimi ninachokiona ni kwamba sio wao tu.
Ah.
Mpaka sasa watu mashabiki unaona sasa kama hiyo kuona watu wanaweka wanawapeleka huko kileleni. Ni mmoja kati ya jambo ambalo mashabiki wameguswa, hard feeling. Sijui kama una
Wale mashabiki ni kweli mashabiki wameguswa kupeleka zile picha au kiki Harmonize kwa watu wamewapa watu pelekeni. Mimi sitaki kuamini kama washabiki waguswe sana zile picha, sema tulipeleka picha watu wa guide wakifika sehemu picha picha.
sasa wewe kinachokuuma hapo ni nini?
Ah.
Iwe ni kiki, siwe nini, kinachokuuma nini?
Akiniumi kitu lakini pale kiki hakunaga mapenzi kama yale, zile kiki.
Yaani kinachokuuma nini?
Zile kiki hakuna mapenzi pale.
Sema mimi ninachopenda ni kwamba
Wale wote wanada pale wote wanatuektia tu pale, tumeona bando yetu mitandaoni kila tukikaa Harmonize na Kajala, watu wamekaa paka wanajamba jamba mambo wenyewe mambo mabovu, tukikaa Harmonize na Kajala ama hata habari nzuri mimi sielewi.
mimi na nilicho
Naona nani? Wanatuletea nani tu.
hizo ndo habari ambazo zinatakiwa kwenye nchi. Habari kama hizo zinatakiwa ziwepo kwa sababu unajua mkiwa serious sana kunatokea vita. Wewe angalia tu nchi ambazo wanakuwa wanafuatilia sana mambo ambayo labda ni ya siasa, mafuta mbona yamepanda bei. Saizi hapa Bongo mafuta yamepanda bei, lakini watu hawana habari, wana habari na penzi la Harmonize na Kajala.
Ah, saizi mafuta yameshuka, saizi unga.
Sawa, haya, unga umepanda, umeelewa?
Unga umepanda.
Yaani kuna vitu vinakuwa vinafanya watu mabando kuna muda yalipanda, lakini watu wanaendelea kununua. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa viwepo. Kwa Harmonize na Kajala kuonekana kama wame take over East Africa, mimi nimefurahi sana. Mwambie mwanao ampende mpenzi wake kama Harmonize anavyompenda.
Asubutu mwanangu hawezi mambo kama haya.
Mwambie mwanao ampende Mpenzi wake kama Harmonize anavyompenda Kajala.
Afanyaje? Sikusikii. Sikusikii. Nimwambie mwanangu amwektie mpenzi wake kama anavyomwektia Harmonize Kajala. Mbona kama umeongea kinyume sielewi.
Mapenzi hayahitaji yale mapenzi.
Kwa yale mapenzi yale.
Mimi kiukweli nimependa sana. True love never die.
Wewe unaonaje pale? Ni mapenzi ya dhati kabisa.
Mimi naona mapenzi, penzi. Sio that this. Wanapendana bana. Mimi nafikiri wewe endelea kukaa na roho yako mbaya na mimi kama nilivyokuja ndivyo ninavyoondoka.
Na mimi namwambia Kajala aache kumwektia mtoto wa watu.
Kwa hiyo nani anamwektia mwenzake?
Kajala yani pale wanaektiana wote, wanacheza, Harmonize anamchezea, anamwektia Kajala, Kajala anamwektia Harmonize, wote wanaektiana wale.
Kwa hiyo wanatengeneza nini?
Kiki.